Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, it's Friday, Ijumaa hii hapa njema tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu nikuletee vichwa vya habari hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania leo hii Ijumaa njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji. Hii hapa ni Mkatavi TV, karibu ni kunyambulie moja kwa moja magazeti yetu haya hapa. Tuanze na gazeti la Mwananchi hili hapa mpenzi mtazamaji, wanatuambia mikopo kausha damu bungeni, wabunge wacharuka wakitaka ikomeshwe haraka. Anakwambia inadhalilisha na kuwaumiza watu. Spika Tulia awabana Mwigulu Nape akiwapa maelekezo maalumu, wenyewe watoa ahadi. Bajeti ya kilimo na mwarobaini, anakwambia tatizo la sukari, fedha za tikisa uchaguzi ndani ya Chadema, Lissu ang'aka, neema kwa wagonjwa wa saratani. Hapa nakwambia baada ya mvua sasa ni kimbunga Hidaya, fanya haya kuwa salama. Sababu anakwambia wajawazito kuvimba sura, pua, miguu na njia za kuepuka. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanakuambia hivyo. Tukakamate Sauti ya Mara, wenyewe wanasema RC Mara Kanali Mtambi akagua ujenzi barabara ya lami Mogabiri Nyamongo kule, aipongeza TANROADS kwa kazi nzuri inayoendelea, aahidi kuweka msukumo ukamilishaji wa barabara pamoja na Sanzate. Anakwambia diwani Nyaroboka akemea uvamizi mgodi wa Black North Mara. Tanzania na Kenya wamaliza mgogoro wa biashara ya kuku. Matunda ya uwekezaji, anakwambia kijiji cha Paki Nyigoti chanzo ujenzi wa sekondari. Gazeti hili hapo ukurasa wake nyuma anasema Erik ten Hag akosa mbadala Manchester United pale. Katika Sauti yako ya Mara hii hapa moja kwa moja jamvi la habari hili wenyewe wanasema Dr. Biteko ataka usawa wa utoaji huduma za saratani, azindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan, ataka utoaji huduma usiwe wa ubaguzi, aelezea Aga Khan kushirikiana na taasisi ya Ocean Road kutoa huduma za mionzi. Dr. Samia atoa shilingi bilioni 10 kusomesha madaktari bingwa na wabobezi wa saratani. Ripoti ya AAPH ya baini ongezeko la afya ya akili kwa vijana. Ukurasa nyuma anakuambia Yanga na Simba mwendo wa fine, adhabu ya Costa chama cha moto, Simba Sport Club mikononi mwa Mtibwa Sugar leo hii hapa. Harmonize najuta kusaidiwa na Diamond Platnumz. Moja kwa moja tukakamata gazeti la Uelekeo wenyewe anakuambia Bashe, tunajitosheleza kwa chakula kwa asilimia 124. Rais Samia amwagia waathirika wa mafuriko vyakula pamoja na vifaa. SMZ yatenga shilingi bilioni 34, anakuambia nauli kwa wafanyakazi. Ukurasa wake wa nyuma, Yanga ya wananga waliomponda Guede, anakuambia Kibu azingua kuongeza mkataba Simba. Tukakamate moja kwa moja gazeti la Majira hili hapa, nakwambia Dr. Mwigulu afunguka mikopo ya kwenye simu, amesema ikibainika kuna ukiukwaji wa matakwa ya leseni ya utoaji wa mikopo, hatua stahiki zinachukuliwa au nye mikopo ya kausha damu. Hofu ya kimbunga Hidaya yametanda, mume aua mke kwa shoka na kumzika porini. Anakwambia bilioni 10 za Samia zasomesha madaktari bingwa wa saratani. Serikali kuendelea kuboresha huduma za saratani nchini. Ukurasa nyuma Majira wanatuambia Simba Sport Club kuikaribisha Mtibwa leo Azam Complex Mgunda. Anakwambia mpira utapigwa sana. Katwila aidi kutonesha kidonda. Azam FC Namungo hatoki mtu leo hii pale FA. Wamachinga wanatuambia serikali kuikabili saratani kwa vitendo. Dr. Biteko ahidi huduma kuboreshwa nchini. Aga Khan yazindua kituo cha matibabu, yatakiwa kutotoa huduma kwa ubaguzi. Aga Khan yaelekezwa, anakuambia kushirikiana na taasisi za Ocean Road kutoa huduma za mionzi. Rais Dr. Samia amesema kwamba bilioni 10 kusomesha madaktari bingwa na wabobezi wa saratani. Waziri Ummy aelezea takwimu za kina, kila mwaka wagonjwa wapya 40,000 yabainika, vifo 27,000. Ukurasa nyuma anasema Kibu awaweka njia panda Simba Sport Club. Pacome atamba Yanga ndio kila kitu kwake. Coastal Union yaipongeza TFF adhabu ya Lawi.
Moja kwa moja tukakamata gazeti hili hapa la Mwanahabari wenyewe wanakuambia Rais Dr. Samia kuongoza mapambano dhidi ya saratani, atoa shilingi bilioni 10 kusomesha madaktari bingwa na wabobezi wa saratani. Dr. Biteko azindua kituo cha matibabu ya saratani cha Aga Khan, awataka kushirikiana na Ocean Road kutoa huduma za mionzi. Kilimo anakuambia yaomba kuidhinishwa trilioni 1.248 bajeti katika matumizi kwa mwaka wa 2024/25. Majaliwa waagiza wakuu wa mikoa kutenga maeneo maalum ya mazoezi. Ukurasa nyuma hapa nakwambia mtihani wa pili kwa Mgunda leo, Simba Sport Club kukipiga na Mtibwa Chamazi. Tottenham wa msaka kiungo wakali wa Chelsea England pale. Taifa Tanzania wanasema serikali yazidi kujipanga kilimo cha umwagiliaji. CSSC yazindua mifumo ya tehama pamoja na ugavi vitabu vya famasi. Ukurasa wa nyuma wanasema Kibu Dennis adengua kuongeza mkataba Simba. Simba Sport Club kujiuliza mbele ya Mtibwa Sugar leo hii hapa kujiuliza wanakuambia Gamondi Ponda kiwango cha wachezaji wake. Moja kwa moja tukatizame gazeti hili hapa la michezo, wanakuambia Yanga yaweka mzigo Gamondi auambia neno viongozi. King Godi inavyosukwa upya. Anakuambia Kibwana naye ndio hivyo, Mtibwa inasoma alama za nyakati, Rashford kuikamua Man United. Mpenzi mtazamaji, magazeti ndio haya nilikuwa nimekuandalia leo hii Friday, Jumaa njema kabisa hii hapa ya tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV, endelea kufuatilia chaneli yako hii hapo, stoke hapo. Mimi punde sio punde hapa na kukuletea uchambuzi wa Amka na BBC moja kwa moja kutoka katika tovuti ya BBC Swahili na nakuwekea hapa hapa kupitia chaneli yako hii hapa ya Mkatavi TV.
Amka na magazeti na Mkatavi TV.